Umemwona kijana Feisal Salum Feitoto akifanya balaa lake pale, akiwaangamiza wananchi Young Africa.
Moja alafu kuna mbili, kuna moja, Kuna mbili.
Alafu kuna mbili.
Moja Clatous Chota Chama, kwa sababu ni mchezaji wangu yuko Simba.
Ndio.
Mbili Faisal Salum Fei
Toto.
Hawa ndio wanastahili kuwa ma MVP kwenye ligi ya NBC. Faisal Salum, ukizungumzia katika wachezaji wazawa, nisiwe mnafiki, moja katika wachezaji na appreciate mno Faisal Salum Feitoto. Ni mchezaji ana uwezo kubwa, ni mchezaji ambaye kuna ndoto naota kumuona namna ambavyo iko mwaka iko siku anakuja kuitumikia Simba Sports. Bro, Faisal mmoja, kuna baadhi ya wachezaji kwenye timu zao ni sawa sawa na 100 na Faisal.
Unasema?
Iko siku niliwahi kusema.
Ndio.
Nimerudi nyumbani mwanangu Tariki akaja juu akanionyesha kidole, baba imekuwaje unafanya hivi? Mashamba yenyewe yalobaki machache. Unasema unataka kuuza kwa sababu, nikamwambia burudani anayoweza kuja kutupa Faisal ni kubwa kuliko ni mashamba eka 10 hizi ambazo tutakazokwenda kuuza kwa ajili ya kumnunua Faisal Salum. Ndio mshabiki wa kwanza nimeweka laani chochote ikiwezekana ikitakiwa kuuza ili kumpata Faisal Salum niko tayari.
Aingie ndani ya viunga vya Msimbazi.
Jana kuna auta moja aliipiga, nilimkumbuka mtu mmoja alikuwa anacheza Uholanzi, anaitwa Edgar Davids. Alikuwa anavaa mawani kama yangu, vijana wakati wenyewe bado. Na ndio maana ukiangalia kwenye akaunti yangu ya Instagram haijawahi kupita siku mbili bila ya kuposti picha ya Faisal Salum Feitoto. Sikia niseme, mimi fans mkubwa wa Simba Sports, na hapa nimevaa jezi bora kutoka kwenye kampuni ya Jerut. Ikatokea ikampendeza Faisal Salum ile jezi namba 6 siku kunipa, ndio kwa mara ya kwanza nitavaa jezi ya Azam kuweka mgongoni, lakini si Azam, nitabaki kuwa Simba.
Unatamani uivae.
Anajua Faisal Salum.
Mikoi, mchezo unaofuata Young Africans dhidi ya Azam hao hao pale visiwani Zanzibar. Huo ni mchezo wa ligi kuu na wananchi wamekuwa wanasema kwamba kisasi kitalipwa pale na hawatakubali kufungwa mara mbili kwa sababu ndio mechi ambayo imeshikilia hatima ya ubingwa wao msimu huu.
Wao wanasema hawatokubali, lakini kuna muda lazima ukubali. Azam ile timu ina asili ya watu wa pwani, na watu wa pwani wanajua ukimla samaki ana pande mbili, anakulia na ana kushoto. Upande mmoja wa kushoto Azam wameshakula bara, kwa hiyo samaki amebaki upande wa kulia wakamle pwani, kwa maana ya Zanzibar. Mimi naamini mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa na ushindani mkubwa, lakini wacha niendelee kusema maneno yale ambayo nilosema kama mwanzo, kwa ukubwa wa Ibenge atakwenda kuonyesha ukubwa wake, ataendelea kuwafunga Dar es Salaam Young Africans Zanzibar. Na kwa mara ya kwanza ikamtokea mshabiki wote wa Simba ikampendeza, basi natamani kwenda kuiangalia mechi ya Yanga na Azam Zanzibar, afanye mambo
mapema sana.
Hapa Akamiko Faisal Salum hapa sio anacheza katambala chini hapa, ndugu yangu Seleli hapa katikati anasimama fundi zaidi hapa yuko ndugu yangu nani aliotoka Misri yule Himid Mao
Golini Foba.
Yanga ile Azam anakwenda kujipigia tu Zanzibar
mara mbili.
Yaani sasa hivi unapoangalia Yanga na Azam ni sawa sawa Kisugu, nimetulia kwenye singumu yangu na kula ugali na mlenda. Azam anakwenda anateleza, anakwenda kuwagonga tena Dar es Salaam Young Africans.
Neno lako ni lipi sasa la mwisho kwenye mbio za ubingwa mpaka hivi sasa?
Simba bingwa.
NBC Premier League.
Yes. Simba bingwa. Na anakwenda kuongoza ligi kwa pointi 4.
Simba anakwenda kuongoza ligi.
Yanga na Azam anachezea. Yanga na TRA, Yanga anachezea. Ngapi hizo Simba anaongoza? Kwa pointi ngapi? Kwa sababu Yanga akipigwa na Azam difference pointi 1 atakuwa kapoteza.
Ndio.
Akija kupigwa tena na TRA anakuwa anapoteza tatu, tatu ongeza moja.
Na hapo ana mechi na JKT hapo.
Hiyo tunaiacha family la.
Mbweni
Kwa hiyo ndugu yangu, wala usiwe na mashaka, nenda kaambia wana Simba wa kweli Simba bingwa. Maana yake kuna Simba wa kweli, kuna Simba wanafiki.
Ndio.
Kuna Simba makundi matatu. Kundi la kwanza ni lile ambalo linajitoa iwe mvua iwe jua. Wanaamini kwenye football mshabiki ni mchezaji wa 12. Ndio ule msemo ambao King Faida anasema ilipo tupo. Hili kundi la kwanza.
Ndio lakini Kisugu hilo sasa.
hapo ndo unakuta kina Mikoi.
Kundi la pili
Kuna kundi la pili wanatamani kwenda lakini wanabanwa kutokana na majukumu. Kundi hili lina sifa kubwa kuliko ni kundi la kwanza. Sifa ya kundi hili ni kuwasapoti kina Kisugu pindi endapo wanapotaka kusafiri. Unatikisa kichwa eh? Liko kundi la tatu kwenye safari ya mamba na kenge, kundi la kinafiki.
La mwisho hilo sasa.
Kundi hili linakaa kutengeneza majungu kwenye kundi la kwanza, kuwaambia hawa hawana kazi, wanafiki. Wengine wanajua kwamba Kisugu anafanya kazi katika kampuni ya Caring and Forwarding, Michelle Caring and Forwarding. Nyinyi mko ofisini kwa nani?
Kwako
Mmenikuta nje? Wanajua. Lakini kwa sababu wana dhamira ovu, wanataka kuwavunja nguvu mashabiki wanaojitolea kwa hali, wanataka kuwavunja nguvu mashabiki wanaojitolea kwa mali. Wao wanakaa kazi yao kuwalani na kumwomba Mwenyezi Mungu pindi endapo wanaposafiri kwenye safari ya kwenda Arusha, basi waanguke barabarani wafe. Mungu katupeleka salama, katurudisha salama. Niwape sifa la kundi hili la tatu. Asilimia kubwa wanaishi Dar es Salaam, lakini fanyeni research kwa taaluma mlizokuwa nazo waandishi, hawajawahi kufika hata katika uwanja wa KMC.
mashabiki wa Simba hao.
Sifa kundi hili la tatu, hawajawahi kutoa pesa zao kununua jezi original kama inaovaa mimi, labda wanunuliwe. Sifa kundi la tatu hilo. Wana sifa nyingine ni mbaya zaidi. Simba ikicheza wanasimama kuomba Mungu Simba ifungwe ili nyinyi waandishi wa habari mupate content za kutukana na kuitukana Simba wao. Kundi la tatu, sikiliza hilo. Mbaya zaidi katika kundi hilo, wanaishi kwa sababu ya matusi yao, kuna wafadhili wanawafadhili ili waendelee kutukana nini Simba. Muda wenu bado upo au nimalize?
kwa kumalizia, tuna mashabiki wengine wa Simba, waambie chochote kile.
Muda wa kuwazungumzia hawa kundi la tatu hawa
Upo.
au umekwisha muda wenu?
Upo leo kwa ajili ya kundi la tatu, endelea nao.
Sema nao Mikoi.
Kundi hili limetengenezwa maalumu ya kutaka kuizofisha Simba Sports. Wako wengine na ushahidi wanakwenda kuroga kwa wakwe zao Lindi na Mtwara huko. Wewe mwana Simba unaweza kwenda kuroga Simba ifungwe?
Na mnawajua Mikoi.
Nawe unawajua mwandishi, kwa sababu ndio kila siku napeleka kipaza sauti. Wewe wajua, wewe mwandishi, wewe. Wanakuita nani wewe? Wewe, Niva sui give wewe. Njoo hapa kwenye mic. Njoo hapa kwenye mic. Njoo kwenye mic.
Mikoi, hapo unazungumzia mashabiki wa Simba.
Wewe hujawahi kumhoji mtu Simba imeshinda akasema imenunua aliyakuwa yeye anajiita mwana Simba. Wewe hujawahi?
Sikubahatika kukutana na mashabiki wa namna hiyo Mikoi.
Ole wao waandishi wa habari na mafalisa. Niwashukuru sana waandishi wa habari.